Kaskazini Online TV. Baada ya mazishi tumepata bahati pia kukutana na washikaji wa nguvu ambao wao wamesababisha kwa hatua kubwa sana kuweza kumhifadhi ndugu yetu Godzilla kwenye makaburi ya Kinondoni. Bwana vipi kaka NIKKI MBISHI?
Poa, inakuwaje?
Bwana fresh sana. Kwanza pole mzee.
Shukran, pole na wewe.
Bwana asante. Tumeona ni msiba ambao umegusa taifa la Tanzania. Sasa kwa uchache zaidi una kipi cha kuzungumza juu ya msiba wa Godzilla?
Sina cha kuzungumza kwa sasa hivi kwa sababu ni muda tu wa huzuni. Kila Mtanzania amesikitika, kila alikuwa shabiki wa Godzilla, ndugu, familia, washikaji na jamaa na nini, kila kitu, au sio? Kwa hiyo hakuna kitu cha kuzungumza tena, mwachia tu Mungu.
Ya, hakuna cha kuzungumza, tumwachie tu Mungu. Lakini hebu turudi kidogo kwenye mziki. Unahisi ni pengo gani ambalo Godzilla ameliacha kwenye hip hop?
Ni pengo kubwa tu kwa sababu kwa tasnia na kwa familia pia, ukiangalia kaacha mtoto mdogo na miaka 3, bado alikuwa anahitaji Zila mwenyewe alikuwa anahitajika kuishi ili kumfanya mwanae awe proud na yeye, au sio? Kwa hiyo game inataka iangalie, inatakiwa iangalie tu kwanza, au industry inatakiwa iangalie kwamba sawa, Zila tuko naye tena, Sean mtoto wake itakuwaje? Sean. Kwa hiyo ni pengo kubwa kwa kweli, sababu unaweza usihuzunike sana kwa sababu Zizi kapotea, lakini ukimwangalia mwanae ndio unajisikia vibaya zaidi.
Okay, kupitia watazamaji wa Kaskazini Online TV, nataka leo waweke sawa. Kuna tetesi kwamba ulikuwa kwenye mgogoro na Godzilla. Sasa tunataka uzungumze na Watanzania kwamba wewe hauna mgogoro au kuna chochote ambacho kilikuwepo kati ya Ankila na Godzilla, lakini kwa sasa hakuna hicho kitu.
Sasa wewe uone hayo maswali ya kizamani. Mimi na Zila tumekutana last time juzi, tumekaa tumezurura pamoja. Ukiniuliza maswali kama hayo, maana yake wewe mwenyewe pia ufuatilia habari.
Basi sawa. Bwana, tulikuwa tunapiga story na kaka mkubwa NIKKI MBISHI baada ya mazishi ya ndugu yetu kaka yetu Godzilla makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Mimi naitwa Gwamodi kutoka Kaskazini Online TV. Gwaras kwa wenetu ambao walikuwa pamoja, rest and peace kwa mshikaji wetu na kutaka mengi mengi sana kwenye komenti zao. Ari.